Karibu tena mtazamaji wangu kwa kipindi cha leo, kipindi ambacho tumekuwa nacho kwa kila juma. Ni kipindi ambacho kinakuletea habari njema. Wiki iliyopita nilikuwa nafundisha kuhusu kupigana watu wabaya, nikawa nikikuonyesha vile ambavyo tunapaswa tupigane na watu wabaya, haswa wachawi. Mchawi ni mtu yoyote ambaye apendi, yani mtu yoyote ambaye apendi akiona ukiendelea, mtu yoyote ambaye apendi kuona ukifanikiwa. Na sasa nikawa nikikuonyesha vile ambavyo Mungu ameturuhusu ama ametupa nafasi, ametupa njia mwafaka ya kupigana na watu kama hawa. Tunaona vile Balaamu ambaye alikuwa ni mchawi, alikuwa ni nabii lakini nabii mchawi, aliitwa na Balaki kwenda kulaani wana wa Israeli. Tukaona vile angeweza kulaani Israeli sababu walijua siri ya kupigana na watu wabaya. Kuna njia ambayo walifanya ikawa sasa ni ngumu kwa Balaamu kuwafikia wana wa Israeli. Sasa leo hii nataka nikuonyeshe pia jinsi ambavyo tutaondoka katika maisha ya ujangwa. Tutaondoka katika maisha ya kukaukiwa, maisha ya kuishiwa, maisha ambayo ni ya kukosa. Ni vipi ambavyo tutatoka jangwani? Siku ya leo nitakuwa nikuonyesha ni jinsi gani tutatoka jangwani. Wana wa Israeli walipotoka katika nchi ya Misri walikuwa waende Kanaani, nchi ambayo inatiririka asali na maziwa. Ilikuwa ni ahadi ambayo walikuwa wapewe na Bwana. Na Mungu wetu ni mwaminifu. Biblia inasema ya kwamba Mungu si mdhalimu na Mungu sio mwanadamu aweze akaidi vitu na aweze kukosa kuzitimiza. Aliwaahidi ya kwamba atawapeleka nchi ambayo sio yao, nchi ambayo imejaa maziwa na asali, ili wakaweze kufurahia ahadi zake ambazo alikuwa ameahidi Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Lakini leo hii tunashuhudia kwamba hawakufika. Ni kitu gani kiliwafanya wasifike? Ni kitu gani kiliwafanya hawa watu ambao walikuwa wamebebwa na Bwana wasifike nchi ya Kanaani? Na leo hii inakuwa tunaangalia vitu kama hizo, maisha ya jangwani. Nataka nisome Wakorintho wa kwanza 10 mstari ule wa kwanza tukiteremka. Wakorintho wa kwanza 10 kuanzia mstari wa kwanza inasema ya kwamba kwa maana ndugu zangu, sipendi mukose kufahamu ya kuwa baba zetu walikuwa wote chini ya wingu, wote wakapita kati ya bahari. Huyu ni Paulo anawaambia Wakorintho ya kwamba apendi na hawezi kubali wakose kufahamu ya kwamba baba zetu walipita wote katika bahari. Anawakumbusha. Tunaambiwa ya kwamba ukisoma Warumi 15:4 ya kwamba vitu hizi zote ziliandikwa ili zitufundishe. Walipitaje pale? Ni nini ambacho kilifanyika ndio wakapita? Basi inatufunza nini sisi? Tutafanyaje ndio na sisi tuweze kufaulu? Sasa nawakumbusha, nawaambia kwamba kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu walikuwa wote chini ya wingu, wote wakapita katika bahari. Vivyo hivyo ndivyo nakwambia, unaweza sikia leo hii tumeokoka wote lakini sio wote wanafurahia matunda ya wokovu. Sio wote wanafurahia matunda ya kuokoka. Tunaweza kuwa tuko chini ya mpako mafuta wa Bwana, tuko chini ya mtumishi wa Mungu ambaye amepakwa mafuta na Bwana atufikie na atuweke kiwango fulani, lakini unapata kuna watu wanafaulu na kuna watu wanaumia bado wakiwa pale. Ni kitu gani kinafanywa na hao watu ambao wanafaulu na ni kitu gani hakifanywi na hao watu ambao hawafaulu pale? Hebu tuangalie. Anasema kwamba msisahau, apendi mukose kujua ya kwamba baba zetu wote walipita chini ya wingu na wote wakapita kati ya bahari. Wapendwa, ni vizuri uelewe ya kwamba leo hii tuna watu ambao wamepakwa mafuta na Mungu, watu ambao Bwana amewaelekeza kutuinua, watu ambao Bwana amewainua watujenge, watuweke level ya kufanikiwa, watuweke level ya kuinuka, watuweke level ya kukopesha. Lakini sasa unapata sio wote tunafaulu kutoka kwao.
Sasa nataka tuelewe ya kwamba sio watu wote wako katika kanisa wanafanikiwa katika hiyo kanisa. Ni kitu gani kinawafanya wasifanikiwe hawa ambao hawafanikiwi? Ndicho nataka tuangalie leo. Unapata mchungaji ndiye huyu anawaombea, anaombea washirika neema, anawaombea washirika maombi ambao ni sawa, yaani ana balance kila mshirika, baba bariki fulani, baba bariki fulani, baba bariki fulani. Unapata kati ya hao wametaja mmoja ama wawili ndio wanafanikiwa, na wengine bado maisha ni yale yale ya kukaukiwa, maisha ya kung'ang'ana, maisha ya kuishiwa. Kwa nini? Hiyo ndio nataka tuondoe leo. Hebu sikia, anasema kwamba sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu walipita wote chini ya wingu, wote wakapita katika bahari, wote wakabatizwa wawe wa Musa katika wingu na katika bahari. Sasa walipokuwa wanapita pale katika ile ile bahari, Biblia inasema kwamba walibatizwa wawe watoto wa Musa. Nataka uelewe hii, walibatizwa wawe watoto wa Musa. Sasa kila muumini ambaye ako katika kanisa ile ambayo hako ni mtoto wa baba wa hiyo kanisa, ni mtoto wa mchungaji wa hiyo kanisa. Sasa kama wewe haujajiconnect na hiyo neema ya mtu wa Mungu ambaye uko chini yake, utaumia. Utaishi maisha ya jangwani, utaishi maisha ambayo ni ya kuishiwa, utaishi maisha ambayo ni ya vita, utaishi maisha ambayo haina mafanikio, na unashindwa ni kwa nini. Ninaomba, ninatoa sadaka, ninatoa hata fungu la 10, lakini mimi sifanikiwi. Ni kitu gani kinakufanya usifanikiwe? Ni sababu haujakubalia ya kwamba umo chini ya mpako mafuta wa Bwana. Wakati ulipoingia pale ukawa chini yake, sasa yeye ni kama covering, yeye ni kama yani ndiye amekuficha. Sasa uko chini ya uvuli wake. Wakati wote akienda mbele za Bwana anakuletea matunda, anakuletea vinono, na kama hamuko sawa naye basi hautafurahia. Kama roho yako na yake asiambatani, utaendelea kuhangaika. Ninasemaje? Ninamaanishaje nikisema hivi? Unaweza pata uko pale na kazi yako ni kupiga huyo mtu wa Mungu, uko chini yake na kazi yako ni kumkula, kazi yako ni kumsengenya. Mpendwa, utaishi maisha ya jangwani, utaishi maisha ya shida, utaishi maisha ambayo haina mafanikio. Ni kwa nini? Si kwamba hujaokoka, si kwamba huendi kanisani, si kwamba utoe sadaka, unatoa, lakini unakula mtu ambaye anafaa kuwa ndiye amekuficha, yeye ambaye ndiye anafaa kuwa amekuweka cover. Ni kama kwa mfano, wakati kunanyesha sasa, ni msimu wa mvua, wakati nimeweka mwavuli hivi siwezi nikanyeshewa, lakini wakati tunaenda kando na mwavuli basi nitanyeshewa. Ndivyo hivyo watu wengine wako namna hiyo, unapata wako chini ya mafuta ambayo ni ya mtu wa Mungu, lakini wanapiga yale mafuta, wanasengenya huyu mtu wa Mungu, wanampiga huyu mtu wa Mungu. Sasa wanajiondoa kwa ile neema, wanajiweka kando ya ile neema. Na unapata wakati wote wataomba, wakati wote watang'ang'ana wapenye na hawatapenya, sababu yule ambaye anafaa kuwaweka juu wanampiga. Hivyo ndio ilitokea. Tunaambiwa kwamba wote walibatizwa wawe wana wa Musa, walibatizwa wote wawe wa Musa katika wingu na katika bahari. Wakati wote walikuwa wanaongozwa na wingu, uwepo wa Bwana kama wingu mchana na usiku kikingi cha moto. Na sasa wakapitishwa kwa bahari, wapatishwe wakawa watoto wa Musa. Sababu Musa ndiye alikuwa kama baba kwa watu. Tunaambiwa ya kwamba alionyesha ishara, alionyesha njia zake Musa, na akaachilia wana wa Israeli waangalie tu matendo. Wao waliona matendo, lakini alifundisha Musa njia. So inamaanisha chochote ambacho Musa alikuwa anafanya kilikuwa kimetokana na Mungu direct. Nataka uelewe ya kwamba wakati tu mwanzo Musa akiitwa na Bwana, Kutoka 3, tunaambiwa ya kwamba yeye Mungu anamwambia Musa, nitakufanya kuwa Mungu, nitakufanya kuwa Mungu. So in other words, you will be above all. Utakuwa juu ya wote.
Nitakuwa ninaongea na wewe na unaongea na Haruni, naye anaongea na wana wa Israeli ama anaongea na Farao. Sasa Musa kwa mtu wa kawaida ndio tunaambiwa ya kwamba wakapatishwa wawe wa Musa katika wingu na katika bahari. Sasa ni kwa nini basi kuna wale walifika? Kwa nini iwe ni wawili tu kati ya hawa ambao walibatizwa, ni wawili tu walifika? Ni kwa nini hawa wengine hawakufika? Nataka tuangalie hiyo. Ni kitu gani kilifanya hawa watu wa Mungu wasifike? Watu ambao Mungu alikuwa amejitolea kuwabeba na mkono wake wa neema, watu ambao Mungu aliwapigania, watu ambao Bwana aliwatetea, watu ambao aliwavusha kwa bahari, watu ambao alikuwa na wao kama watoto. Tunaambiwa kwamba we are the chosen generation, royal priesthood, only acceptable people before him, called forth to show his excellence. Tumeitwa tuonyeshe utukufu wa Bwana, na kama basi hatuko na huyu mtu wa Mungu, utukufu wa Bwana hautaonekana. Angalia mstari wa 3. Wote wakala chakula kile kile cha roho. So, kwa hivyo hakuna mmoja hapa alikuwa anasema huyu amekula chakula fulani na huyu amekula chakula fulani. Hapana, walikula mana wote, wote walikula mana. Na tunaambiwa tukisoma katika Zaburi 78 ya kwamba kilikuwa ni chakula cha malaika, kilikuwa ni chakula cha malaika. Lakini hiki chakula cha malaika hawa watu walikula na wakakosa kuingia kwa ahadi zao. Nataka tuangalie, wote wakala chakula kile kile cha roho, kumaanisha kwamba chakula hicho kama kilikuwa kinatia mwili nguvu, wote walitiwa nguvu. Kama kilikuwa kina uzima, wote walitiwa uzima. Lakini sio wote walifika Kanaani. Wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho kwa mwamba walionywea, mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo. Sikia, wote wakanywa chakula, wakanywa kinywaji kile kile cha roho, na kwa maana walionywea mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo. Sasa inamaanisha ya kwamba wote, kama ni ile maji ilikuwa na uzima, wote walikuwa na uzima. Kama ni chochote kilikuwa kinatokea kwa ile maji, wote walikuwa wanaathirika, either positively or negatively. Inategemea na vile ambavyo nafsi zao ama mioyo yao imeungana na mtumishi wa Mungu. Sikia verse 5 inasema kwamba lakini wengi sana katika wao. Sasa shida iko hapo, lakini wengi sana katika wao Mungu hakupendezwa nao, maana waliangamizwa jangwani. Hiyo ndio kitu ambayo niko na shida nayo. Ni kwa nini Mungu ametuahidi mambo mazuri na badala tuyaone tunaona shida? Mungu amewabeba miaka hiyo 40, na badala ya waone mema, badala ya waone hila ambao ilikuwa ni ahadi yao, sasa hawa watu wanakufia jangwani. Tunaambiwa kwamba wengi wao, wengi wao, Biblia inasema ya kwamba aliapa akasema ni wawili tu wataenda kuingia nchi ya Kanaani, wale wengine ni watoto wa Hawa ambao wangeingia. Sikia, ni Caleb na Yoshua ambao waliingia nchi ya ahadi, sababu wao walikuwa na moyo mmoja na mtumishi wa Mungu Musa, na walikuwa wameamini ya kwamba Mungu aliyemtuma Musa ndiye Mungu wetu. Kila ambacho Mungu Musa anatuambia ndicho Mungu amesema. Kwa hivyo walikuwa hawana mazoea. Roho ya mazoea imefanya Wakristo wanaishi jangwani. Leo hii roho ya kuzoea mchungaji, roho ya kuzoea mtumishi wa Mungu ambaye umewekewa pale na Mungu ukule neema yake, mtumishi ambaye umewekewa pale na Mungu ufanikiwe kupitia kwake, ukimzoea unaishia jangwani, unaishi kuhangaika, wengine wakipenya, unaishi kupigwa, wengine wakishinda, unaishi kuhangaika na wengine wanafanikiwa. Sasa hii roho ya kuzoea Musa ndio ilifanya wana wa Israeli wasiingie Kanaani. Biblia inasema kwamba lakini wengi wao sana, wengi sana, lakini wengi sana katika wao Mungu hakupendezwa nao, maana waliangamizwa jangwani. Mungu haikuwa makusudi yake awaangamize, haikuwa mipango ya Mungu hawaangamize jangwani, lakini ilikuwa ni kutokana na kuzoelea. Angalia, ukiangalia kwa mfano Kutoka 33, 32 tunaona kwamba Musa ameitwa na Bwana mlimani siku 40, na baada ya wana wa Israeli kujua kwamba ameitwa, wakaendea Haruni Wakamwambia Aaron, tutengenezee Mungu mwingine, tutengenezee Mungu mwingine, sababu hatujui jamaa imekuwaje huko. Sasa wakati huo huo Musa na akiwa mlimani anaongeleshwa na Bwana, anaambiwa watu wako, watu wako uliowatoa Misri wamenikosea, shuka haraka. Alipokuja pale alikuwa amebeba zile mawe ambazo zilikuwa zimeandikwa sheria 10, zilikuwa zimeandikwa the 10 Commandments. Akakasirika, akavunja tena. Ni nini sababu ya kuzoea? Walikuwa wamezoea. Sasa wanatengeneza Mungu ambaye ni ndama, haijawahi kuwa. Zaburi anasema ya kwamba walibadilisha Mungu akawa ni kama mnyama, wakatengeneza ndama na wakasema huyu ndiye Mungu wetu. Hii ni mazoea. Tunaambiwa ya kwamba lakini wengi sana katika wao Mungu hakupendezwa na wao. Maana waliangamizwa jangwani. Sio mapenzi ya Bwana ufie kwa shida. Sio mapenzi ya Bwana umeokoka na unahangaika bado. Mpendwa, sio mapenzi ya Bwana umeitanishwa na Mungu na hauoni mafanikio ya Mungu. Ukisoma Isaya 48:17 inasema kwamba mimi ndimi Mungu niliyewaita, niliyewakomboa, nikawapa wokovu uletao faida. So wokovu wa Mungu unafaa ulete faida, na kama huna faida basi angalia, chunguza maisha yako na mtu wa Mungu, chunguza maisha yako na Mungu mwenyewe. Kama maisha yako iko sawa na Mungu unaendelea, kama iko sawa na mtumishi wa Mungu pia unaendelea. Ukisoma katika Mambo ya Nyakati wa Pili 20:20, Yehoshafati anawaambia kwamba muaminini Mungu Yehova Mungu wenu mutathibitishwa, na muaminini pia manabii wake mutafanikishwa. Hayo ni mambo mawili. Wakristo wengi unapata wanakimbia na mbawa moja, kuamini Mungu peke yake. Auwezi amini Mungu peke yake, amini pia watumishi wake ndio ufanikiwe. Kama uko chini ya pasa na umwamini, toka pale, maana yake hautawahi fanikiwa, hautawahi chukua chochote chema kutoka kwake, hautawahi endelea. Kwa nini? Haujampokea. Kama umezoeana na yeye, unapata akikuongelesha ama akinena neno juu ya maisha yako, unaona tu ni fulani amenena neno. Mpendwa, hakuna kitu utapokea. Mungu amemweka pale ndio awe kama mto wa kukutirijishia baraka, anakuletea baraka. Sasa ni wewe usichukue. Ukizoea basi hautawahi pokea, utaishia jangwani, utaishi kulalamika, tangu niingie kanisa sioni mema, tangu mimi niingie hapa sijawahi fanikiwa. Na wengine wananunua magari pale, wengine wananunua mashamba pale, wengine wanajenga maploti pale, na wewe hata sijui rendi inakosekana. Chukua neema ambayo imeachiliwa kwa mtu wa Mungu, anza kuitumia. Wacha kuzoea mtu wa Mungu, wacha kuzoea mchungaji, mtu ambaye umewekewa umtumie, wacha kumzoea. Mstari wa 6 inasema kwamba basi mambo hayo yalikuwa mifano kwetu, kusudi sisi tusiwe watu wa kutamani mabaya kama wale nao walivyotamani. Sasa tunaambiwa ya kwamba mstari wa 6, basi mambo hayo, mambo gani? Hayo ambao walichinjiwa jangwani, hayo ambao hawakuamini Musa, hayo ambao walipatishwa chini ya bahari moja, wakala chakula moja. Hayo mambo yaliandikwa sababu yetu iwe mfano. Mambo ya kwamba kusudi sisi tusiwe watu kama hao, kusudi sisi tusiwe watu wa kutamani mabaya kama wale nao walivyotamani. Walitamani mabaya namna gani? Ukisoma Numbers chapter 16 tunaona pale vile Kora waliinukia Musa na wakamwambia, ukisoma kuanzia mstari wa 10 pale, Musa anatumana, lakini wale watu wana wa Dathan, wa Abiramu na Kora wanamwambia hatukuji, hatuji. In other words, they are so arrogant. They can do anything before the eyes of Moses. Hawamuheshimu kabisa. Kama hawamuheshimu basi inaonyesha kwamba ni neema ile ambao wamedharau. Kama Musa alikuwa amebeba kitu chema, hakuna chochote watachukua, hakuna chochote watapata kutoka kwa Musa, sababu yeye ndiye amewekwa pale kama kiunganishi. Yeye ndiye amewekwa pale kama kiunganishi. Sikia, ukisoma Wathesalonike ama usome kwanza Wakorintho wa pili 5:18, tunaambiwa kwamba vitu vyote hutokana na Mungu aliyetupatanisha na mwili wake.
Na akatupa huduma ya upatanisho. Sasa sisi watumishi wa Mungu, wachungaji, tunapatanisha watu na Mungu. Sasa kama wewe umeokoka ni vizuri, lakini kuna neema niko nayo nitakupea ili ufanikiwe. Kuokoka kwako haisaidii kama hauko na covering ya kiroho, kama hauna mchungaji hauwezi kufanikiwa. Mpendwa, jiunganishe na neema ambayo Mungu ameachilia juu ya maisha yako. Hawa walidharau Musa, hawa waliona Musa ni mtu wa kawaida, wakaanza kusema huyu ni mtoto wa Amram, atatupeleka wapi? Huyu ndugu yake ni Aaron, huyu dada yake ni Miriam. Wakamzoea. Walipomzoea wakafika mahali sasa wakaanza kuuliwa na Mungu. Kwa nini wanauliwa? Sababu wamezoea Mungu kupitia Musa. Wamezoea Musa na kumbe wamezoea Mungu na hawajui. Tunaambiwa ya kwamba mambo haya yaliandikwa ili sisi tusiwe kama wao. Kwa hivyo nami nakukanya kwa jina la Yesu. Kama umezoea mchungaji, kama umezoea Mungu mbele yako akusaidie kiroho, mtu wa Mungu utaumia, utaishia jangwani, utaishi kung'ang'ana, utaishi kupigana vita ambazo haufai kupigana, utaishi kupigwa, utaishi kuona mabaya na unashangaa ni kwa nini? Ni kwa sababu kuna neema inafaa kuwa imekubeba na haiko juu yako, umeikataa. Angalia mstari wa 7. Wala msiwe waabudu sanamu kama wengine wao walivyokuwa, kama ilivyoandikwa, watu waliketi kula na kunywa, kisha wakasimama wacheze. Sasa hii mstari ina quote Numbers 25 inasema kwamba pale Beth-peori walikaa wakaanza kulewa, wakaanza kulewa na kulala hovyo hovyo, wakaanza kufanya usherati, wakaanza kufanya mambo ambayo hayakufaa, wakaabudu miungu. Kwa nini? Sababu Moabu alipoona ya kwamba hawezi kulaani Israeli, alipewa mashauri na Balaamu, akaambiwa hao watu wameteuliwa na Bwana na ili wafikie lazima wachafue. Sasa ndio akaanza kualika wakienda kutolea miungu yao sadaka, wakianza kuoa katika sherehe zao za kuoa wanaalika Israeli, na tunaambiwa ya kwamba wengi waliabudu sanamu wakati huo. Numbers 25 from verse 1. Tunaambiwa na Mungu ya kwamba na pale wakafa wengi, Mungu akawapiga wengi sababu ya hasira. Kwa nini wamejiunganisha na miungu mingine? Kwa nini wameanza kuabudu miungu mingine? Wapendwa, anasema ya kwamba wengine wao walikunywa walivyokuwa kama ilivyoandikwa, watu waliketi kula na kunywa, na kisha wakasimama wacheze. Wanacheza mbele ya Ashera, wanacheza mbele ya Baali. Kwa nini? Sababu walidanganywa na Wamoabu ili kusudi Mungu wakasirikie na Wamoabu waweze kuwashinda. Hivyo hivyo ndivyo tunadanganywa na shetani. Unapata watu ambao wanafaa kuwa wako chini yetu, wanakuwa wako juu yetu. Sisi tunafaa kuwa ndio tunakopesha, lakini leo hii tunakopeshwa na watu wa mataifa. Haifai kuwa hivyo, mtu wa Mungu. Ukisoma Kumbukumbu la Torati 28, sikia anasema kwamba tutakuwa watu wa juu siku zote, tutakuwa watu wa kukopesha, hatutakopa. Lakini leo hii Wakristo ndio wamejaza madeni. Kwa nini? Sababu neema ambayo inafaa kuwa inawabeba wanaichezea. Neema ambayo inafaa kuwa inawatetea haifanyi kazi juu yao. Na kuambia ya kwamba watu wametoka chini ya covering. Sasa hawafunikwi tena neema, wanang'ang'ana kivyao vile ambavyo haikufaa. Wana wa Israeli wang'ang'ane, walijitenganisha na neema ya Musa, na wakati tu wanajitenganisha Mungu anawapiga. Angalia mstari wa 8. Unaambiwa ya kwamba wala msifanye usherati kama wengine wao walivyofanya, wakaanguka siku moja watu 23,000. Sasa ni hapo hapo katika Numbers 25 ndio hapo walianguka watu 23,000 wakafa. Hawakuanguka tu, walipigwa na Mungu, walipigwa. Na ndio pale Eliaza mtoto wa Aaron alitoka pale na Phineas akaenda akaua Kosibi, mtu ambaye alikuwa amechukua mwanamke ambaye ni Mmidiani, akaoa na tena nampitisha mbele ya macho ya Aaron na Musa. Kwa nini? Ni madharau, ni kuzoea. Sasa Phineas akamuua, akamdunga na mkuki, akawashikanisha na mchanga. Na Mungu akaapa akasema ya kwamba vile Phineas amefanya, nitakuwa na kizazi chake milele.
Anasema kwamba atakuwa kuhani mbele zangu daima. Kwa nini? Ameondoa hasira yangu mbele yangu, ameondoa hasira yangu mbele yangu kwa kuua mtu ambaye amezoea Musa akiona, yani amezoea Musa na akazoea Mungu, akiona ni kana kwamba anazoea tu Musa. Sikia, anasema wala msifanye usherati. Uko hapa, uko pale. Hapa hakuna mafuta, hakuna anointing, unakimbia pale. Sio hivyo wapendwa, tuache kuchezea neema ambazo tumepewa. Kama ni kipawa umepewa, ni kwa mtu wa Mungu, ni umusikie, ni akulishe, ni akunyweshe. Sasa pale ukipokea yeye kama mtu wa Mungu utafanikiwa. Kuna vita utapigana, sababu yeye atakupigania. Tunaambiwa ukisoma pale Waibrania 13:17, tuwaheshimu wao ambao wanatuongoza ndani ya Bwana, ili wafanye kazi hiyo kwa furaha na kwa bidii, maana wanatulinda nafsi zetu na watapeana hesabu yetu mbele za Bwana. Sasa kama anamsumbua wakati wote, akienda mbele za Bwana anakushtaki. Kama wewe au muamini, wakati wote ni kumpiga. Wakati anaenda mbele za Bwana anakumbusha Bwana makosa yako, na ndio unaona unaweza hangaika na mwishowe unafia pale jangwani, mwishowe unapotea, mwishowe unapata wewe ni mtu wa kuchekelewa. Angalia mstari wa 9, inasema kwamba wala tusimujaribu Bwana kama wengine wao walivyomjaribu wakaharibiwa na nyoka. Hiyo ni chapter 21. Numbers bado walimjaribu, wakajaribu Musa na Bwana. Walikuwa wakati wote wanainukia Musa. Wakati wameinukia Musa, wameinukia Mungu tayari. Sasa Mungu ametuma Musa. Sasa Musa anawakilishwa, yani Musa anawakilisha Mungu. So wakiinukia Musa basi wameinukia Mungu. Ni kama vile ambassador wa Kenya ambaye ako Tanzania ama ako Uganda, kama watamuinukia wameinukia Kenya mzima. Iko namna hiyo. Sasa kama Musa ametumwa na Mungu, akiinukiwa basi umeinukia Mungu. Iko namna hiyo. Tunaambiwa ya kwamba wala tusimjaribu Bwana kama wengine wao walivyomjaribu wakaharibiwa na nyoka. Kuna wengine, sikia, walipomwinukia Musa wakaongea kinyume naye, wakamwambia tunatamani kula matango kule Misri, tunatamani kwenda kula matikitiki. Sikia, hawa watu walikuwa na mdharau. Tena wanamwambia Musa, umetuleta nchi ambao ni ukame, na kule tumeacha asali, kule tumeacha maziwa, na ilikuwa ni uongo. Yani wanamfanyia kejeli, wanamuongelesha maneno ya madharau. Sasa anasema ya kwamba wala tusimjaribu. Hii ilikuwa ni kumjaribu Mungu, ilikuwa ni kumjaribu Mungu. Wanamjaribu Mungu kupitia Musa. Sasa Musa akakasirika, akaenda akaambia Bwana. Bwana akaachilia nyoka wakali. Alipoachilia nyoka wakali, sasa Musa akaenda akamwambia Bwana, itakuwa namna gani? Sababu watu hawa walienda wakakubali makosa yao, wakamwambia Musa, tusamee, tumeongea mabaya kukuhusu na tumemkosea Mungu wetu. So walikuwa wanajua tu wakifanya hii wanafanya makusudi. So Musa akaenda tena akamwambia Bwana wasamee. Bwana akampa condition, tengeneza nyoka ya shaba iweke juu ya mti, wakati wameumwa wakiangalia wanapona, wasipoangalia wanakufa. Leo hii iko namna hiyo. Ndio Yesu anasema pale, anasema pia katika Yohana 14 ya kwamba kama vile Musa alivyoinua nyoka wa shaba, yoyote amtazamaye apone. Leo hii naye ameinuliwa hivyo hivyo, yoyote anayemwangalia anapona. Lakini leo hii tunakufa bado na ameinuliwa tayari, ameshawekwa msalabani, bado tumwangalie tupone, bado tunaendelea kuhangaika. Sasa sikia, wengi walikufa bado na kuna uponyaji umepatikana. Sasa wanaumwa lakini hawaangalii. Kuzoea maisha ya jangwani, tunakaa sababu ya kuzoea watu wa Mungu. Tunazoea watu wa Mungu, nao neema inaacha kutufanyia kazi. Neema ambayo Mungu ameachilia juu yao inaacha kufanya kazi. Tuache kuzoea watu wa Mungu, tuache kuzoea Mungu. Wapendwa, ndio tuache kukaa jangwani, ndio tuache kupigwa vita, ndio tuache kuhangaika. Wapendwa, sikia mstari wa 10 nasema kwamba wala msinungunike kama wengine wao walivyonungunika wakaharibiwa na Mwarabu. Sikia, msinungunike. Wakati mchungaji anasema kitu fulani, wewe usiwe mtu wa tayari kupinga, usiwe mtu wa tayari kuinukia, sababu ukinungunika basi utaharibiwa na destroyer Anaitwa hivyo Muharabu, yani mtu wa kuharibu. Mungu amengeuka amekuwa the destroyer. Anasema niliumba giza na nikaumba nuru, nikaumba mema na nikaumba mabaya. So ako na uwezo wa kuachilia destruction, ndiye anaachilia magonjwa, ndiye anaachilia vifo, ndiye alikuwa ameachilia hizo nyoka ziwaume wana wa Israeli wafe, na ndiye bado alileta solution. Sikia, anatengeneza mtu wa kuunda silaha na anatengeneza mtu wa kuharibu silaha. Mungu kunungunika, wacha kunungunikia wachungaji. Usiwe mtu wa kunungunikia mchungaji ambaye amewekwa mbele yako. Sababu kama utakuwa mtu wa kunungunika, basi utakuwa mtu wa kuhangaika, utakuwa mtu wa kupotelea jangwani, na wengine wakivuka waende Kanaani, wewe unakufia pale kwa mateso, unakufia kwa shida. Unapata watoto wako pengine ndio watakuja kufikia zile ahadi ambazo walikuwa wameahidiwa, yani ulikuwa umeahidiwa na Bwana. Unapata wewe sasa maploti ambao pengine ulitabiriwa upate, pengine nyumba ambazo ulitabiriwa upate, watoto wako ndio watapata. Kwa nini? Unafaa wewe upate na uwaachie. Wapendwa, kama tutanungunika basi tutaharibiwa kabla tuyapate. Sikia anasema kwamba wengine walivyonungunika wakaharibiwa na Mwarabu. Verse 11, basi mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano, yakaandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiliwa na miisho ya zamani. Amerudia tena mstari wa 6, anasema basi mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano. Ilikuwa ni mfano tusome. Wakati wana wa Israeli waliinukia Musa walipigwa. Wakati wanaomba msamaha Mungu anawasamehe. Kwa hiyo inamaanisha leo hii kama kanisa litainukia wachungaji, leo hii unapata kuna wengine, unaona kanisa ndio hii, wazee wanainukia mchungaji, aidha wanafukuza ama wanaongea mambo mabaya. Hiyo kanisa limelaaniwa. Hiyo kanisa halitaenda mahali, limejifungia mbingu. Hakuna Kanaani watavuka, wataishia wote kwa jangwa. Wote wataishia kwa jangwa. Naomba fanya utafiti, naomba uanze kufanya utafiti. Wote ambao watainukia mchungaji, kanisa hilo litaishia kuishia jangwani. Hakuna kufanikiwa itafanikiwa. Kama kuna watu wanajiunga kupiga mchungaji, hawaye yeyote awe mfanya nini, wapendwa, kama utaishia kupiga mchungaji, utaishia kuisha jangwani. Tunasoma katika kitabu ya Numbers chapter 12 kuanzia mstari wa kwanza, tunaona mfano mzuri. Miriam ameinukia Musa ndugu yake, anasema wewe umeoa Muethiopia. Sasa walipomwinukia Musa kuongea, tunaambiwa alikuwa mtu mnyenyekevu, mpenda amani, akaenda mbele za Bwana akainama. Akiwa ameinama pale, anaambiwa endo niletee Aaron, endo niletee Miriam. Mara moja Miriam anapigwa na Mungu na ukoma. Anamwambia wakati naongea na nyinyi ni tofauti na wakati naongea na Musa mtumishi wangu, naongea naye uso kwa uso, nanyi naongea kwa mafumbo. Wapendwa, kuna utofauti wakati pameingia sasa kiwango cha wachungaji. Wachana nayo. Wewe nyenyekea, kaa pale, omba Bwana akufunulie, omba Bwana akutumie, omba Bwana akusaidie. Wachana vita, sababu wakati unainukia watu wa Mungu, Mungu anaichukulia kuwa wewe unampinga, atakupiga. Waachie Mungu atawapunish, waachie Mungu atawarekebisha, tuwaachie Mungu atawarekebisha. Tunaambiwa ya kwamba hii mambo yote iliandikwa yakawa mfano ya kutuonya sisi tuliofikiriwa na miisho ya zamani. Kwa hivyo sasa sisi tumefikiwa na mambo ambayo yalitukia, tumeandikiwa ili sisi tuyafuate kama mifano. Kwa hiyo anayejidhania kuwa amesimama na aangalie asianguke. Anayejidhania kuwa amesimama aangalie asianguke. Unapata wale watu ambao wamekaribia mchungaji sana ndio watu ambao wanapinga mchungaji sana. Wale watu ambao wamezoea mchungaji sana, wale ambao ni marafiki wake kabisa ndio wanampinga sana. Na wanampinga kwa nini? Sababu wamemzoea. Yoabu alikuwa the nephew, alikuwa ni nephew wa Daudi, lakini alifika mahali akazoea Daudi, ikawa sasa ni kama sio mjomba wake, ikawa na mdharau. Ikafika mahali Daudi akamlaani, akalaani Yoabu. Na tunaona vile Yoabu jemedari mkubwa vile aliangamia. Tena aliangamia akiwa kwa kanisa. Kwa nini? Sababu alizoea neema. Hebu tuangalie mstari wa 13. Jaribu alikuwapata nyinyi isipokuwa lilo la kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu ambaye atawaacha mjaribiwe kupita muwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya Na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Anasema kwamba kama kuna jaribu ambalo limewapata lile ambalo ni la kawaida la wanadamu, na anasema kwamba lakini Mungu ni mwaminifu ambaye hawezi akawaachilia muangamizwe na jaribu. Anasema hawezi akawaachilia mjaribiwe kupita kiasi ama kupita mwezavyo, lakini pamoja na hilo hilo jaribu atafanya mlango wa kutokea kwa hiyo jaribu. Hebu tuangalie katika Waibrania. Tuangalie Waibrania, nataka nimalizie. Angalia Waibrania kifungu ni kile cha 3. Waibrania kifungu ni kile cha 3, kuanzia mstari ule wa 17. Inasema ya kwamba tuanzie wa 15. Hapo inenwapo leo, kama mutasikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu kama wakati wa kukasirisha. Anasema wakati umesikia neno hilo nimekuletea leo, kama utasikia neno hilo usifanye moyo wako kuwa mgumu kama wakati wa kukasirisha. Wakati wa kukasirisha ni wakati huo nimekusomea, wakati wa jangwani, Numbers. Au angalia kwamba kutoka chapter 13 mpaka chapter 20 walimaliza 38 good years, miaka 38 wakihangaika ili kusudi wafe. Yaani mahali ambapo wangetumia siku tu 15 wamemaliza miaka 40 ili waangamie. Naambiwa ya kwamba ukisikia neno la Bwana, kama umekuwa mtu wa kupiga watu wa Mungu, wacha. Usifanye moyo wako kuwa mgumu, acha, badilika. Usiwe kama wakati huo wa kukasirisha, acha. Wacha kuchezea watu wa Mungu. Hivyo ndio Biblia inasema. Anasema ya kwamba verse 16, maana ni akina nani waliokasirisha waliposikia? Si wale wote waliotoka Misri wakiongozwa na Musa? Ni kina nani waliokasirisha? Ni hao hao ambao tumeambiwa walibatishwa katika bahari moja, wakala chakula moja, wakanywa maji moja, na wakawa watoto wa Musa. Hao hao ndio walikasirisha. Leo hii kuna watu ambao unaombewa na mchungaji, baada ya kufanikiwa na kupata fedha unamwinukia na mpiga. Ni huyo huyo ambaye amebeba ile ile neema ambayo imekufikisha mahali umefika. Ukiichezea inakuteremsha, ukiichezea inakupiga. Waliinuliwa na Musa, wanavushwa bahari, anawaambia msiongope, Bwana ako nanyi. Anainua fimbo, jina patikana. Hivyo hivyo wanafaa waongope huyo Mungu hata baada ya kuvuka kuingia Kanaani, wanafaa waheshimu. Sababu sasa wamevuka bahari wakaanza kudharau Musa. Baada ya kuvuka bahari walianza kudharau Musa. Haifai kuwa hivyo wapendwa. Tumeandikiwa mambo haya tuyasome. Kuanzia leo usifanye moyo wako kuwa mgumu, badilika. Kama ulikuwa mtu wa kupiga wachungaji, wacha. Kama ulikuwa mtu wa kupiga kanisa, wacha. Kama ulikuwa mtu wa kuinukia Mungu, wacha. Verse 17 inasema ya kwamba tena ni akina nani aliochukizwa nao miaka 40? Si wale waliokosa ambao mizoga yao ilianguka katika jangwa? Ni kina nani hao ambao walimkasirisha jangwani miaka 40? Ni hao hao ambao walipatishwa kupitia kwa bahari moja, walikunywa maji kupitia kwa mwamba moja, wakala chakula cha mana ambacho ni kimoja, na wakaongozwa na mtumishi mmoja ambaye ni Musa. Lakini sio wote walifika. Kwa nini? Walimzoea. Kwa Petro, tuache kuzoea watu wa Mungu. Tena ni akina nani aliowaapia ya kwamba hata hawataingia katika raha yake ila wale waliohashi? Anasema kwamba na ni kina nani tena ambao aliwaapia akasema hawataingia katika raha, the promised rest. The promised rest ilikuwa ni waingie Kanaani. Biblia inasema ya kwamba mtaingia Kanaani, mtamiliki mashamba ambayo hamkupanda, mtamiliki mizabibu ambayo hamkupanda, mtamiliki manyumba ambayo hamkujenga, mtakuwa mna enjoy vitu ambazo ni za wengine. Hiyo ndio ilikuwa ahadi ya Mungu kwa wana wa Israeli. Lakini walipochezea Mungu, walipochezea Musa, aliondoa ile ahadi akawapeana jangwani, wakafa. Wakafa wote waliokuwa na miaka 20 kwenda juu, wote waliangamia jangwani. Kwa nini na Mungu hakuwa amepanga hivyo? Ni sababu ya kumzoea mtu wa Mungu. Tunaambiwa ya kwamba ni hao hao ambao aliwaapia akawaambia hamtaingia kwa ahadi yangu. Anasema basi twaona ya kuwa Hawakuweza kuingia kwa sababu ya kutokuamini kwao. Sababu ya kutokuamini kwao kuliwafanya wasiingie nchi ya Kanaani, nchi iliyojaa maziwa, nchi iliyojaa asali. Wapendwa, leo hii kwa nini hatuingii mafanikioni? Ni sababu tumezoea, sababu tumekosa kuamini wachungaji. Unapata huyu fulani, unasikia maneno yanaongewa ya kinyume na inaongewa na watu wa dunia kuhusu mtu wa Mungu, mchungaji ambaye amewekwa hawe juu yako na Mungu, na badala uyapinge unayapokea. Ukiyapokea unaanza kuyaweka, yanakuwa sasa ndio inakuongoza kwa akili yako. Wakati wote umemuona, hata kama amekuletea baraka kutoka kwa Bwana, utaona ile pigo, utaona kile kitu ambacho mtu wa dunia alikuletea, na hapo unahangaika, na hapo unaishi kutokuendelea, hapo unaishi kutokufanikiwa. Mpendwa, nataka nimalizie, nasema ya kwamba kwanza nisome ya mwisho Waibrania 4, Waibrania 4 anasema hivi, Waibrania 4 anasema kwanza mstari wa kwanza, basi ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake, na tuongope mmoja wenu asije akaonekana ameikosa. Maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao, lakini neno lile lilosikiwa alikuwafaa hao, kwa sababu hawakulichanganya na imani ndani yao waliosikia. Basi Paulo anatuonya, anaendelea kutuonya, anatuambia kwamba na sisi tuangalie tusije tukakosa kuingia katika ile raha ambayo tumeahidiwa na Bwana. Maana kama wao hao ambao ni wana wa Israeli walihubiriwa kama sisi, lakini hawakupokea. Tunaambiwa kwamba injili hiyo haikuwafaa, maana hawakuichanganya na imani. Ichanganye na imani na mpendo utafanikiwa. Ubarikiwe sana na Mungu akuinue. Nataka nikuombee wewe ambaye unasema unataka kuokoka. Sema, Bwana Yesu, kuanzia leo ninakupokea na moyo wangu, nisamehe makosa yangu. Kuanzia sasa mimi ni wako. Wewe shetani, ninakukataa kwa maisha yangu. Kwa jina la Yesu naokoka na kuamini. Amina. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya mtazamaji wangu. Natangaza kwamba Bwana, neema iko juu ya maisha yake, mbariki na umtetee, mulinde na umpiganie kwa kila eneo. Natangaza neema juu ya maisha yake Bwana, msaidie na kumuongoza kwa kila eneo. Natangaza kalindwe katika jina la Yesu. Anaposikia sauti hii, ikalete mafanikio, ikalete Bwana kubadilika katika jina la Yesu. Yeye ambaye amekukiri Bwana ya kwamba wewe ni Bwana ndani ya maisha yake, msaidie, mpe kukua kiroho, mpe Bwana kukutegemea katika jina la Yesu. Barikiwe na waheshimiwe milele kwa jina la Yesu tunaomba. Majina yangu ni yale yale, Pastor Benjamin Kimanzi. Namba yangu ya simu ni 0702 644 161, 0702 644 161. Tuko sehemu za Kasikeu, Sultan Hamud. Mbarikiwe sana. Kutane juma ijayo. Amen.